That the young people are taken care of.
Polisi katika eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, amegundua shamba la bangi nusu ekari katika eneo la Kidfamoko. Shamba hilo linadaiwa kumilikiwa na raia wa Burundi, huku wafanyakazi wawili wa shamba hilo pia wakiwa wa Burundi waliotoweka kwa sasa. Shughuli ya kung'oa mimea hiyo haramu inaendelea huku msako dhidi ya wahusika ukiendelea. Mwanahabari wetu Kimaku Shege ameshuhudia tukio hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni kwamba nimesimama katika shamba moja katika eneo bunge la Kikuyu ambapo shughuli za kung'oa bangi zinaendelea, na ningependa sasa tuweze kuongea na mmoja wa wakazi wa eneo hili atuelezee. Je, tuchoree picha ya shamba hili kama lilivyokuwa.
Ukiingia pale kwa gate utapata huu mtu alikuwa ameweka camouflage, amepanda sukuma na mahindi karibu na gate. Kwa hivyo wewe ukipita unafikiria ni sukuma na mahindi imepandwa hapa, but ukiingia kidogo unapata amewekelea pesa mingi kwa sababu amemwaga bolea, ameweka sprinklers such that bangi imepandwa na ameweka several sprinklers kwa shamba, anamwagilia maji ili bangi imee.
Wito wako ni upi kwa wenye mashamba ambao kwa sasa hawayatumii, wameachilia tu hivyo bure?
So mwito mwenye tunatoa kwa wakaaji, sisi kama wakaaji wa Kidfarmaco tunatoa mwito kwa wenye mashamba hapa Kidfarmaco ambao hawaja develop ya kwamba wajue ni nini imepandwa kwa mashamba zao, kwa sababu saa hii serikali na askari wanatembea kwa hizo mashamba, na ukipatikana kwa vitu mbaya imepandwa kwa shamba yako, itakuwa jukumu lako kuelezea ni nani na ni nini imepandwa huko.
Ningetaka tuongee na naibu komishna wa polisi atuelezee ni nini kinaendelea hapa siku ya leo.
Huyu atuelezee.
Leo asubuhi tumepata ujumbe kwamba kuna mwenye hili shamba ambaye amepanda bangi. Tumepata ujumbe kwamba kando na kupanda mimea ya mahindi, huku ndani kuna mimea ya bangi. Na hata mkiona hapa karibu karibu utaona kwamba amefanya hata irrigation ili kuhakikisha hii mimea ya bangi imenawiri sana. So tuliweza kukuja hapa na kweli tumethibitisha kwamba kuna mimea ya bangi imepandwa hapa. Sasa ile shughuli ambayo tuko nayo ni kumtafuta mwenye shamba na wale ambao wameajiriwa kufanya hii kazi. Hiyo ndio shughuli ambayo imetuleta hapa pamoja na mapolisi, maofisa wa polisi.
Pengine unaweza tuelezea shamba linatoshana aje na kufikia sasa kunaye ambaye ametiwa mbaroni?
Hili shamba ni kama eneo lake ni kama nusu eka, na kwa sasa hivi tunapozungumza ni kwamba tunajua tunatafuta washukiwa wawili, wale ambao walikuwa wameajiriwa hapa na bila shaka mwenye ploti. So bila shaka tutapata washukiwa watatu.
Wito wenu ni upi kwa majirani ambao kwa sasa hawatumii mashamba yao?
Kama wakati hawaja develop, wajue kwamba ni hatia kutumia shamba kufanya biashara ambayo sio halali, kama kupanda bangi ama kuweka miadarati ama kuuzia pombe ambayo sio halali. So hiyo ndio wito wetu. Namba 2, tungependa hata majirani wawe macho kidogo. At least kuna ile nyumba pale, wangekuwa macho kidogo, wangegundua kwamba hapa sio mimea ya mahindi tu peke yake, ila pia kuna mimea ambayo ingeshukiwa kwamba ni mimea ya bangi. So tungependa tuwe na ushirikiano wa karibu sana na community policing na neighborhood.
Asanti sana Bwana DCC kwa kuzungumza na runinga ya KTN, na kwamba polisi Kikuyu sasa wametoa tahadhari kwa wamiliki wa shamba ambayo hawajaikuza ili kuepuka visa kama hivi.
Shukran sana Kimaku Chege kwa kuweza kutupasha mubashara hali.